Imetanda katika shule ya msingi ya Kimathi baada ya mwanafunzi wa gredi ya sita mwenye umri wa miaka 12 kufariki kwa hali ya sintofahamu kwenye bwawa la kuogelea shuleni humo. Kulingana na mamake marehemu Scholastica Nyambura, ameeleza kuwa mwanawe alikuwa vema na mzima akielekea shuleni na kwa sasa ameshangazwa na kisa hicho.
Hali ya simanzi imetanda katika shule ya msingi ya Kimathi baada ya mwanafunzi wa gredi ya sita mwenye umri wa miaka 12 kufariki kwa hali ya sintofahamu kwenye bwawa la kuogelea shuleni humo. Kulingana na mamake marehemu Scholastica Nyambura, ameeleza kuwa mwanawe alikuwa mzima akielekea shuleni na kwa sasa ameshangazwa na kifo cha mwanawe. Hata hivyo, wakazi wa karibu shule hiyo pamoja na wazazi waliojawa na hamaki wamezua ghasia na kuvunja lango kuu la shule hiyo, walimu wakijawa na hofu huku wakinyoshea kidole cha lawama kwa uzembe wa usimamizi wa shule hiyo, kwani ni mara ya pili kisa kama hicho kutokea.
Mtoto wangu nimemlea na shida, hawa mama wote wanajua ile shida nimepitia.
Wakati huo huo, naibu kamishna eneo bunge la Makadara David Koima aliwatuliza wakazi hao na kuhakikishia kuwa uchunguzi wa kisa hicho unaendelea, huku familia, jamaa na marafiki wakitaka haki itendeke.
Lakini tungependa kusema hivi, kwa sababu nilikuwa hapa mimi mwenyewe pamoja na kamati ya usalama, tuliweza kuiangalia na kuchunguza yale ilitendeka, na DCI siku hiyo alianzisha uchunguzi na tumeangalia pale mahali ya swimming pool na tukasema pia iwekwe kama tukio la scene of crime. So na tayari ilifanyika hivyo, na DCI tayari akafungua inquest file so that ule mzazi yoyote ama yule yoyote ako na habari kamili kuhusu hii kifo, pia ako na ruhusa, anaweza kutoa hiyo habari kwa serikali, na hatua itachukuliwa ikiwa itawezekana kupatikana ya kwamba kuna mtu yoyote ule alihusika kwa hiyo kitendo ama kifo. So tungependa kuomba wazazi, haswa wazazi na wanakijiji ya Bahati, ya kwamba tuwe na subra, kwa sababu tutahakikisha chochote tumefanya, tumefuatilia hiyo kitendo na haki iweze kupatikana kwa wale wote wanahusika.
Winlet Chaproka, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana.